Najua misimu miwili imeniuma sana. Kwa nini Kigamboni FC walikuwa wanajaribu kutake place, lakini sasa hivi naona kabisa kwamba tayari hata wengine wanatafuta sehemu kutafuta faraja.
Na tuzungumzie swala zima la usajili. Tumeona Simba msimu huu wamesajili sana na inasemekana kuna vitu vingi sana vinaendelea hapa katikati. Kuna watu wengi wamewasajili, lakini kuna nani fulani hivi zinaendelea ambao Chama anaweza asiwepo Simba Sport Club.
Wanajipa faraja. Hizo ni faraja ambazo wanajipa. Chama lazima awepo Simba Sports Club. Chama ni mchezaji mwenye akili, lazima acheze klabu ambazo zinatumia akili, lazima achezee klabu bora, lazima achezee klabu bingwa, kwa sababu hawezi kwenda kuchezea klabu ambazo ni za tofauti. Zile ni faraja tu wanazojipya. Hawana uwezo wa kumsajili Chama, yaani uwezo huo hawana, na wala jeuri hawana. Wanatolea wapi nguvu ya kumsajili Chama ikiwa jezi zenyewe wametoa vijola msimu huu?
Unajiamini nini kusema hivyo?
Haina jiamini kwa sababu Chama ni sawa na wachezaji wake wanne au watano. Yaani Chama mwenyewe wachezaji watano au wanne wa Kigamboni FC ndio wanaweza kufikia uwezo wa Chama.
Kigamboni FC?
Kigamboni FC Kigamboni FC wanajijua wapanda mapantoni.
Timu gani hiyo unaita Kigamboni FC?
Wenzao wanapanda ndege, wanapanda mapantoni. Kwa hiyo hawawezi kumchukua, ni faraja wanaojipa kwenye mioyo yao. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitaweza kutokea labda miaka 40 ijayo.
Unauzungumziaje usajili wote kwa ujumla?
Usajili ni mzuri kweli, nimewashukuru viongozi wangu, wamesikia vilio vyetu, wameenda kusajili wachezaji ambao wana ubora. Hata kwenye ligi zao huko walikuwa ni wachezaji yani in short ma MVP wamewaleta kwenye klabu ya Simba Sport Club. Ni kilio cha muda mrefu, tulikuwa hatuna mawings, lakini wametusikiliza. Mawinga wapo sasa hivi wote ni mafundi, ni ma MVP wote. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanalijua goli, wanajua kupiga assist, wanazijua, wanajua kupiga chenga, kanzu, tobo, nini kila kitu. Kwa hiyo wale ni wachezaji ambao wanapiga chenga mpaka upepo. Sasa je, wao Kigamboni FC wanao beki wa kuweza kumzuia Onana? Wanao beki wa kuweza kumzuia labda tuseme nani? Kramo? Au wanao striker gani wa kuweza kumpita Chameleone? Yaani sijui na kinaenda kutokea nini yani.
Hapatoshi.
Hapatoshi. Yaani tunaanza kupiga Tanga, atiketia nyayo. Yaani atiketi kaa mbele yetu tunafagia. Sisi sasa hivi tunajiita fagio la chuma. Tunafagia fagio la chuma. Popote tunafagia fagia tu. Sasa unajua fagio la chuma likifagia linakwaruza kabisa. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu tunaenda kukifanya msimu ujao. Na ndio maana hata viongozi wamesema tusizindulie jezi zetu hapa. Tuende kwenye mlima wenye baridi.
Lakini wenzenu walizindulia nchi za nje.
Wao hawajui
wakaipa thamani kubwa sana hadi rais alikuwepo.
Viongozi Ndio, lakini viongozi wa klabu ya Simba hawakutumia akili.
wawili.
Kule ni kuidhalilisha. Viongozi wa klabu ya Yanga hawakutumia akili.
ndio
Ile ni kuidhalilisha Tanzania. Tanzania kuna sehemu kubwa muhimu za kuweza kufanya tukio la klabu ya Tanzania ikaenda kuweka thamani kubwa ya Tanzania. Unaendaje kuzindua jezi na watu ambao sio wa Tanzania? Klabu yako iko nje ya Tanzania. Viongozi wa Simba wana akili wote, wameona sehemu nzuri ni wapi? Kwenye hazina ya Tanzania. Hata rais akisikia hili ataona kweli klabu kubwa imeamua kufanya vitu vikubwa na inaenda kuzindua mlima Kilimanjaro, watalii wataongezeka, kwa sababu naamini ukienda kuzindua jezi ya Simba, jezi ya Simba inaangaliwa, yani klabu ya Simba inaangaliwa na watu wengi sana.
Ndio.
Afrika nzima, sababu wanajua kabisa Simba iko nafasi ya 7. Kwa hiyo walio wote lazima waitazame kwa jicho la mbali sana. Hii klabu inapoenda sio. Kwa hiyo wakienda mlima Kilimanjaro tu tayari kuna watalii wengine walikuwa hawajui mlima Kilimanjaro kwamba ukoje, watajua na watakuja. Huoni kama hapa tumetengeneza kitu kingine kwenye taifa letu?
Au mnaenda kuzindua na wanyama wenzenu?
Ya, mimi nitakuwepo mlima Kilimanjaro, lazima niende. Yaani hiyo lazima nitaongozana na Ahmed Ally kuelekea katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na jezi ile inayozinduliwa pale inaonyeshwa ile. Mimi naitaka ile ile. Ile ile ndo naitaka.
Tuje hapo hapo kwenye jezi. Inasemekana kwenye quality jezi ya Simba quality yake huwa ni ndogo sana ukikompea na jezi ya Yanga. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hapo?
Watuie radhi kwanza. Watuie radhi kwa sababu jezi ya Simba ya msimu tu uliopita, ulioisha, ambao ndio hii nimevaa. Ni jezi ambayo ukigusa tu unajua ni jezi yenye quality kubwa. Nenda kaguse kijola.
Toka hapa leo, kutoka hapa nenda kaangalia vijola vyao.
Vijola?
Vyepesi, hata ukianika unaona waya ule wa ndani ulioanikia.
Unazungumzia vijola gani?
Si vya Kigamboni FC? Na niyo ina belti. Jezi ina belti. Kweli? Jezi nyepesi, laini. Jezi haina quality hata kidogo. Yaani ile jezi kama haijashonewa Kinondoni, sijui. Ile jezi itakuwa imeshonewa Kinondoni. Kwanza mshona suti unaenda kumpa jezi. Ni different material unajua. Ile fabric ya jezi ni fabric ya kuvutika. Fabric ya suti ni fabric useme unaweza kuzungumzia Eastim, unaweza kuzungumzia labda gabadini, unaweza kuzungumzia tiara, ni vitambaa vile ambavyo vinashonea suti. Kwa hiyo mtu kwenda kujua kitambaa ambacho cha kushonea jezi tunaita guru labda na matilio mengine mengine, hawezi kujua mshona suti. Unaenda kumpaje mtu wa hivyo? Ndio maana jezi imetoka. Jezi nzuri ya Yanga labda ya kijani, at least uzito wake, uzuri wake kwenye uzito wake, ina quality, lakini hata kala ya ile jezi mbaya.
Unataka kuniambia na ule uzito ambao Yanga waliipa kwenye uzinduzi wao kuzindulia nchi za nje, unataka kusema kwamba jezi hazina quality?
Jezi hazina quality. Kwanza zile jezi za Yanga zimempendeza mtu mmoja tu, tuseme watu wawili. Kuna mdada mwingine nilimuona aliposti juzi juzi, anaitwa Jojo, nilimuona kaposti, ndio at least nimemuona kapendeza. Na kuna mdada mwingine kwenye clip zao ziko nani, alikuwa anatikisa sana nyonyo hizi, at least yule ndo kapendeza. Nimeona watu wawili tangu zile jezi zinaanza kusambaza ndo wamependeza kwa hizo jezi. Wanaovaa wote wenzangu na mimi I say kama amevalisha miti ndugu yangu, hamna kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia jezi za Simba msimu huu zitakuwa na quality kubwa sana?
Sio jambo la kuongea kidogo dogo. Inatakiwa ukiongea hivyo zina quality, inatakiwa uongee kwa nguvu, kwa kishindo kwamba ni jezi ambayo ina quality kubwa.
Ndio.
Sina wasiwasi na viongozi wangu.
Na turudi kwenye bench la ufundi. Juma Mgunda. Kuna tetesi zozote inaweza ikawa tena hayupo kwenye pale kwenye lile benchi. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hiyo? Kwa sababu tumeona zile misafara ile ambayo ilikuwa inaifanya Simba. Juma Mgunda tulikuwa hatumuoni kabisa. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje?
Juma Mgunda ni kocha msaidizi. Kwa hiyo aidha uongozi wa Simba kuna majukumu mengine different na majukumu haya atakuwa labda wamemwachia, na ndio maana akashindwa kumove labda kwenda na timu na kufanya vitu vingine vinginevyo. Lakini bado sikupata taarifa yoyote kwamba Mgunda sio ataenda wapi. Ni maneno maneno tu wanaongea watu ambao hawafuatilii mpira na wale hawafuatilii klabu ya Simba. Kwa hiyo Mgunda bado yupo Simba, bado ni kocha wetu msaidizi, ni kocha ambaye ana utulivu, ni kocha ambaye sio lopolopo, akiongea kitu ujue kaongea kitu cha msingi. Kwa hiyo ndio maana hata Simba wanamwamini ametulia. In case ikitokea labda ameenda sehemu nyingine, sawa, hamna shida, kwa sababu anaenda kuangalia changamoto nyingine. Kwa sababu hata Simba nayo inaweza ikawa inahitaji tena mtu mwingine tofauti na Mgunda, au ikawa inamhitaji Mgunda zaidi kwa kipindi hiki. Ya, vyote vinaweza kutokea, inaweza akaenda sehemu nyingine au akabaki Simba.
Bana, tumeongea mengi sana. Neno lolote kwa kuambia wana Simba?
Neno kuambia wana Simba, na waomba sana inapocheza Simba sehemu yoyote wawepo, kwa sababu Simba ndio klabu yetu kubwa, klabu ambayo tunaipenda, klabu ambayo tunaiheshimu. Sehemu yoyote inayoenda Simba wawepo. Mimi inapoenda Simba bwana sikosi. Simba inapotia nyayo mimi nipo. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wote wanaoipenda Simba wote waamke, tuamke, tushikamane.